Aliyenipa neema hii ya kusimama mbele zenu. Anamshukuru baba wa madhabahu hii, kuhani wa madhabahu, mtumishi wa Mungu David Njau. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asanteni kwa wote mliofika mahali hapa, sio kawaida kufika. Wanafika waliotiisha mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuingia kwenye neno la mchana wa leo. Tutaenda kujifunza neno la jioni ya leo ambalo Mungu ameweka ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza, ninakusihi Bwana, ninapoenda kutamka neno hili, ukanitie nguvu, ukaniwezeshe, nisiwe mimi niliyesimama, lakini ukawe wewe ndani yangu. Asante Yesu, maana utafanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu.
Amen.
Wote tuseme amina kubwa.
Amina.
Okay, tunaenda kujifunza neno la uzima ambalo ni neno la wakati. Kichwa cha somo letu jioni ya leo, wakati wowote jani liwapo bichi. Nimefanya practical kabisa. Nimeleta jani hapa, likiwa bichi linapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utanielewa huko huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Jani wakati wowote liwapo bichi linapendeza sana, linavutia macho. Haleluya. Lakini wakati linapoanza kunyauka linakuwa hivi. Wakati likiwa bichi linakuwa kwenye mti kabisa, limeshikilia mti kwenye tawi lake. Lakini likishanyauka linakuwa hivi, linadondoka chini. Likishadondoka chini, upepo unaweza ukapita ukapeperusha, unaweza wewe ukapita ukalikanyaga. Ningetafuta na jani lingine nikuonyeshe jani lililooza. Likishafika kwenye udongo linaoza. Likishaoza linachanganyika na ule udongo. Hauwezi kuelewa jani ni lipi kwa sababu tayari limeshaoza. Lakini lilianza likiwa hivi. Lilikuwa bichi. Likaja likafika likawa limekauka, likadondoka chini. Likapeperushwa na upepo, lakini lipo kwenye udongo likaoza. Lilipooza likawa liko pale kwenye ule udongo milele, kwa sababu limechanganyikana na ule udongo. Hauwezi kwenda kutofautisha. Ulitoa lile jani useme lilikuwa hapa, limeshaoza tayari. Hauwezi kwenda kutofautisha tena, limeshakuwa kama ule udongo, imeshakuwa ni mbolea tayari. Hauwezi enda kutofautisha uliondoe. Wakati wowote wewe ulipokuwa tumboni mwa mama yako, yani kwanza ulikuwa kama mbegu, ulikuwa kama mbegu ndogo sana, seed. Hiyo mbegu ikawa kwenye tumbo la mama yako au tumbo la mama yangu, nikawepo pale kama mbegu kidogo. Ile mbegu ikazidi kukua, ikazidi kukua. Nilipofika mahali nikawa siwezi tena kukaa pale tumboni tena kwa mama yangu. Hauwezi wewe kukaa tena kwenye tumbo la mama yako. Ni lazima ungetoka nje. Ni lazima msukumo ungekutoa nje, alafu dunia ikupokee. Bwana Yesu asifiwe. Ulikaa mle mpaka tumbo sasa likakukataa. Jani limekaa kwenye mti likiwa bichi kabisa, linapendeza, likaja likanyauka, likadondoka.
Chini, limedondoka chini, limeoza kwenye udongo, huwezi kutofautisha tena na udongo. Wewe umekuwa tumboni kwa mama yako kama mbegu ndogo, Mungu akakutengeneza ukakua mle, ukafika mahali ukakataa kukaa mle ndani, ikabidi utoke nje kwenye dunia hii. Dunia hii ikakupokea ukiwa mpya, ukiwa pure, huna dhambi. Umepokelewa ukiwa hujui chochote, lakini umepokelewa kwenye dunia iliyojaa dhambi. Hiyo ndiyo dunia iliyokupokea, imejaa maasi, imejaa dhambi, lakini ulikuja ukiwa mpya, hujui chochote, hujui dhambi, hujui kuwasema watu, wewe ni pure kabisa. Tena ukilinganisha watoto wa zamani hizo, wakizaliwa kwanza ndio kamekunja mikono vyake hivi, kamefunga na macho, hakawezi kufungua. Kwa sasa hivi anatoka amefungua macho, bado ni pure, lakini karne zinabadilika. Anakuja akiwa amefungua macho, anaangalia. Nataka kumaanisha nini? Najua mnanishangaa sana. Mama anataka kumaanisha nini? Nataka nikuonyeshe kwamba wewe ulikuja ukiwa mbegu ya Mungu. Uliletwa duniani ukiwa pure, ukiwa mtakatifu. Lakini ikafika mahali, kwa sababu ulizaliwa kwenye dunia ambayo imejaa maafa, imejaa machukizo mbele za Mungu, na wewe ukajikuta umeingia kwenye ule mfumo ambao umejawa na mambo mengi, ambao hakupata lisali moja la kumwabudu Mungu, umepambana kweli kweli, umetoa na jasho mpaka upate dakika 10 za kuomba uache kazi zako, umepambana kweli kweli. Hiyo ndio dunia tunayoishi. Haleluya.
Amen.
Sasa basi, ili uweze kuiokoa nafsi yako, maana kuna nafsi na kuna roho, ambayo roho, pumzi ya uhai aliyoweka ndani yako Mungu, hiyo itarudi kwake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu na wewe umekuja ukiwa pure kama jani hili, kuna wakati utafika dunia itakukataa. Utafika wakati utazeeka kwa neema ya Mungu, kwa sababu kuna wengine hawafiki uzeeni. Utazeeka kwa neema ya Mungu, sio kwa uweza wako. Ukishazeeka kwa neema ya Mungu, siku yako ikafika, utarudi wapi?
Mavumbini.
Kwenye ardhi, mavumbini. Ukisharudi kwenye ardhi, huo mwili wako utakaa huko mavumbini. Je, nafsi yako wewe itakuwa wapi? Kwa sababu pumzi itakuwa imerudi kwa mwenyewe. Haijalishi kama unakaa kwenye wokovu au haupo kwenye wokovu, ukifa, mwenye pumzi anachukua pumzi yake, lakini nafsi yako inaenda wapi? Haleluya. Mwili huu utabaki kwenye udongo, utaoza kama jani lilivyooza. Utabaki huko, utachanganyikana na udongo. Kuna wengine hata wanalima tu hapo, hata kwenye makaburi wanalima kabisa. Sasa huu mwili umeshaoza, umeshaliwa na wadudu, umeoza kama jani lilivyooza likachanganyikana na ule udongo, hauwezi kutofautisha lile jani liko wapi, hauwezi kulitambua tena. Mwenye pumzi yake akishaichukua pumzi yake, nafsi yako, your soul, itakuwa wapi? Kwa sababu hayo ni maisha ambayo mtu amepewa ajichagulie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is your choice. Unataka kuwa wapi? Nafsi yako Maisha ya umilele unataka yawe wapi? Kwenye nafsi yako, jehanamu ya moto au uzima wa milele? Wakati pumzi ya uhai mwenye nayo ambaye ni Mungu ameshachukua, ile nafsi yako itakuwa wapi? Maana unaichagulia hiyo nafsi wakati ukiwa hai, sio ukiwa umekufa. Ukishakufa ni basi, yanakuwa yameisha. Haleluya! Umezaliwa ukiwa piwa kabisa, huna dhambi, lakini umekuja kwenye dunia hii iliyojawa na dhambi na machukizo mengi. Umekuja umeishi mpaka umekuwa mzee kwa neema ya Mungu, kama utafika uzeeni, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu atakupa hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu ameshakupa neema, umefika sasa uzeeni, umekufa kama wale waliotutangulia. Haleluya!
Amina.
Umeshakufa, umezikwa, lakini ile pumzi ya uhai, kwa sababu sisi ni tofauti na hili jani. Jani likishanyauka, likidondoka, linaingia ardhini, hakuna nafsi wala roho hapa. Lakini wewe ni tofauti, kwako kuna nafsi na kuna roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwako ni tofauti na jani, au ni tofauti na mimea mingine. Wewe una nafsi ndani yako, una utashi. Sasa wakati huo ukifika, wewe utaenda wapi? Hiyo nafsi yako hiyo itaenda wapi? Jiulize. Je, unayafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani? Kwa sababu hapa wewe sio kwenu, wewe ni mgeni, unapita. Na mtu ukiwa mgeni unatengeneza ya kwenu ambako ni mbinguni. Unatakiwa ukiwa hapa utengeneze maisha ya nyumbani kwenu, uishi kwa utakatifu, kama ambavyo Mungu hapendi dhambi. Mungu anapenda utakatifu. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Mungu anapenda watu wasiokuwa na kiburi. Haleluya! Ili uweze kuitengenezea nafsi yako sehemu salama, sehemu ambayo hautajuta milele. Kwa sababu ukiangalia watu ambao wanakufa dhambini wanaishi yaani uko kwenye moto au kwenye yale mateso ya milele, wanateseka, wanajuta. Anasema ningepewa chansi moja. Lakini duniani alikuwepo akaishi tu kama ameshafika, kama ndio nyumbani kwao, akasahau kwamba yeye ni msafiri tu, makao yake ni mbinguni. Akakosa kuishi maisha ambayo baba yake aliyemleta duniani alimwagiza, akasema aishi kwa utakatifu, yeye akaishi kwenye dhambi, akaishi kwa kujichafua. Hebu naomba tusome neno la Mungu ili uelewe vizuri. Tuangalie kitabu cha Marko, Marko 3, Marko 3, sorry, Marko 8, Marko 8, tuangalie mstari wa, tuanze kwenye mstari wa 34 ili uelewe vizuri. Naomba baba utusomee.
Nasoma katika Bwana. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake,
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia,
akawaambia, mtu Yoyote akitaka kunifuata
Mtu yoyote akitaka kunifuata
ajikane mwenyewe,
ajikane mwenyewe,
ajitwike na msalaba wake,
ajitwike na msalaba wake, anifuate.
anifuate.
Mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Wewe leo siku hizi unataka tu kuupa mwili starehe, unataka ulale pazuri, ukae pazuri, hauwezi hata kujipa siku zako kadhaa za maombi mwenyewe bila kulazimu, bila kuambiwa na kanisa. Mtu unasubiri mpaka upangiwe maombi? Hapana, unatakiwa ujipangie mwenyewe pia. Ndio kuna desturi na utaratibu tuliojiwekea kama kanisa, lakini kuna wakati unajipangia mwenyewe, unasikia leo nisile, leo niombe, leo nitulie hapa nitafakari tu. Anatakiwa ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, amfuate Kristo. Haleluya. Tusome mstari wa 35.
Sura 35. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu
na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha.
huyu ataisalimisha. Kuiangamiza nafsi yako, unaiangamizaje? Kwa kukataa mambo ya dunia, anasa za dunia. Wengine wakipiga sherehe mistarehe yao, wewe umejikataa kabisa, umekataa. Huko ndio kuangamiza nafsi. Umekataa dhambi, vitu hivyo vya kufisha umesema siwezi kuvikaribia kwa ajili ya Kristo. Anaiangamiza anaiponya. Haleluya.
Amen.
Lakini anayetaka kuiponya, anayetaka hayo mambo ya dunia, anaiangamiza hiyo nafsi yake. Sasa tuangalie mstari wa 36. Huo ndio mstari ambao nataka kuongelea zaidi.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini
kuupata ulimwengu wote
upate ulimwengu wote
akipata hasara ya nafsi yake?
akipata hasara ya nafsi yake? Itakusaidia nini upate dunia nzima, ulimwengu wote, uambiwe ni wa kwako, lakini uipoteze nafsi yako milele, upate hasara ya nafsi yako, ujikute umeshaangamia, umefika kwenye moto. Na ukumbuke adui siku zote anajaribu kukutamanisha na kukuonyesha vya kwake ndiyo sahihi. Anataka kuonyeshe huku kwa Yesu kama watu wanakuwa kama wameboeka boeka, wamekaa yani kama hawa, sijui nitasemaje, hilo neno linanishinda kulitamka, kama vile wajinga wajinga wa shamba wa shamba. Anakuja anakwambia, we mbona mshamba, mbona wenzio walienda klabu wakalewa, mbona walifanya hivi, mbona walikuwa wanasema wameokoka lakini wanakunywa pombe, mbona unajua, nikwambie, hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama mtu ambaye ni vuguvugu. Anachukia sana vuguvugu, lakini anapenda mtu ambaye ni moto. Na Mungu anasemaje? Ni heri uwe moto au baridi, ujulikane huko nje kabisa, umeshashindikana. Lakini usiwe kanisani alafu ukawa vuguvugu, bado una njia mbili, bado haujatangaza msimamo. Haleluya.
Amina.
Yaani tusome tena hiyo 36.
Kwa Kuwa itamfaidia mtu nini
Kwa kuwa itamsaidia mtu nini kupata ulimwengu wote
kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Akipata hasara ya nafsi yake? Itakusaidia nini? Umepewa magorofa yote, umepewa hela nyingi kabisa, unazo, lakini umepata hasara ya nafsi yako, umepata mateso ya milele, inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia, hauwezi kujitengenezea njia ya kwako mwenyewe. Tusome Yohana 12 mstari wa 3. Yohana 12 mstari wa 3.
Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi
Basi Mariamu akatoa lati ya marhamu ya nardo safi
yenye thamani nyingi,
yenye thamani nyingi,
akampaka Yesu miguu,
akampaka Yesu miguuni,
akamfuta miguu kwa nywele zake,
akamfuta Yesu miguu kwa nywele zake. Bwana Yesu.
Naye Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikuonyeshe nini? Mtu anayelipa gharama kubwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Hautaki kuangalia ulivyo navyo kwamba hivi nataka nivitunze kwa ajili yangu binafsi. Unaweza ukalipa gharama yoyote kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kusali, ukaipoteza nafsi yako kwanza kwa mambo ya dunia, kwa anasa za dunia, alafu ukaja ukaiponya hiyo nafsi kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuiponya nafsi yako ni lazima uipoteze kwanza. Haleluya.
Amina.
Ni lazima uiangamize kwanza kwa ajili ya Kristo. Kuiangamiza, unaiangamizaje? Kwenye mambo ya dunia, kwenye anasa za dunia, huko haupo. Ni kweli wapo wengine wanazifanya, lakini wewe unajua kabisa mimi sio wa dunia hii, mimi ni wa mbinguni, kwa hiyo siwezi kukubali. Kwa sababu gani? Nimewapa mifano mingi hapo nyuma, nikawapa mifano ya jani linavyokuwa bichi kama hili hapa, lakini mwisho wa siku linanyauka, linakuwa kama hili, alafu linaoza kwenye udongo. Haleluya! Likishaoza kwenye ule udongo likachanganyikana, hauwezi kutofautisha.